Watendaji kuanzia ngazi za mitaa, kata na wilaya wametakiwa kusimamia utekelezaji na utoaji wa taarifa za miradi ya maendeleo katika mitaa na kata zao kwa kuwaeleza wananchi kilichofanyika wakati nchi ikielekea katika chaguzi, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa mwishoni mwa mwaka huu.
Akizungumza katika kikao maalum kilichowakutanisha watendaji wote wa wilaya Kinondoni, wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na usimamizi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mkuu wa wilaya Kinondoni Saad Mtambule amesema licha ya kufanyika kazi kubwa utekelezaji wa miradi katika kata na mitaa mbalimbali, lakini kazi hizo hazielezwi na kuwekwa wazi kwa wananchi.
Pamoja na kutambua, pamoja na kushukuru, tunafanyaje? Twende tuwasilishe hizi taarifa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio wenye ilani, lakini pia tuzifikishe kwa wananchi, na hayo yanapaswa yafanyike kwa mujibu wa taratibu ambazo zipo. Kumbushana kuheshimu na kutambua jitihada hizi, maana wakati mwingine unaweza ukawa adui ya mafanikio yako. Yaani una mafanikio umeyafanya hapa, yaani mwenyewe hata huyaelewi wala hata huyasherehekee. Mtu mwingine ametoka huko anasema kuna kitu kizuri sana kimefanyika hapa, halafu mwenyewe uje, unaweza ukawa umevaa nguo umependeza, halafu watu wanasema mbona amependeza, halafu mwenyewe ukajichukia. Sasa sisi Kinondoni hatutaki tufike huko.
Mkuu wa wilaya Iringa Hery James, ambaye alikuwa mgeni mwalikwa katika utoaji mada mbalimbali kuhusu uhusiano kati ya watendaji na wananchi, amesema baadhi ya watendaji katika mitaa na kata wamekuwa hawana ushirikiano na wananchi, hali inayosababisha wakati mwingine wananchi hao kukimbilia kwa viongozi wa juu na kutoa malalamiko yao.
Maana kwenye mikutano mikubwa ya viongozi leo, mkuu wa wilaya akienda sehemu, mkuu wa mkoa akienda sehemu, waziri akienda sehemu, watu wananyoosha mabango juu ya changamoto ndogo ambazo zingeweza kumalizwa kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji. Kwa sababu gani? Bureaucracy, urasimu. Urasimu. Unataka mkuu wa idara atoke manispaa kuja kushughulika na mgogoro mdogo kabisa. Kwa sababu gani? Huna reception nzuri kwa wananchi wako. Pokea mwananchi vizuri. Yeye mwenyewe akitoka pale anasema kweli serikali yangu iko kazini. Akikutana na meya, bwana, mimi nakusalimia tu sina jambo. Yule mtendaji kiboko yule. Mambo mazuri. Pokea mwananchi vizuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga kimewataka wananchi kuacha kusikiliza